Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
On the red corner. Kwenye blue corner, all the way, all the way, kutokea mji wenye utajiri wa korosho, Tandahimba, kwenye blue corner, Yasin Mbegu. Make some noise for Yasin Mbegu. Let's go to the fight. Ni pambano la raundi 4 kati ya bondia Hassan Mgaya dhidi ya Yasin Mbegu. Let's go to the fight.
Raundi ya tatu imekamilika, tunaelekea kwenye raundi ya nne. Ni kati ya bondia Hassan Mgaya all the way kutokea hapa hapa Masasi dhidi ya Yasin Mbegu wa Tandahimba. Kwenye blue corner ni Yasin Mbegu wa Tandahimba, kwenye red corner ni Hassan Mgaya kutokea Masasi. Referee ni Neneko. Nini kitajiri kwenye pambano hili? Let's go, let's go to see the fight. The fight is going on. Seconds wote out of the ring. Twende tukaitazame raundi ya nne kwenye pambano la raundi sita usiku wa leo hapa Iwawa kwenye best fight never ever. Leo sasa hivi ni Hassan Mgaya wa Masasi dhidi ya Yasin Mbegu. Let's see and enjoy the fight. Raundi ya nne imekamilika. Sasa ni kwenye raundi ya tano kwenye pambano la raundi sita kati ya Hassan Mgaya wa Masasi dhidi ya Yasin Mbegu wa Tandahimba. Let's see the fight.
Twende tukashuhudia round ya mwisho, round ya sita kabla ya main card kati ya Dullah Mbabe na dhidi ya Ramadhan Migwede. Sasa hivi ni pambano la Super Light kati ya Hassan Mgaya na Yasin Mbegu kutoka Tandahimba. Let's go to the fight. Raundi zimekamilika kwenye round sita za pambano kati ya Hassan Mgaya kwenye van, mabibi na mabwana, kwenye fight yetu ya mwisho kwa sasa hivi kabla ya main card itakayofuata, ilikuwa ni kati ya mabondia wawili kutoka kwenye red corner Hassan Mgaya wa Masasi, kwenye blue corner alikuwa Yasin Mbegu wa Tandahimba. Majaji, jaji nambari 1 Teresia ametoa 58 kwa 56. Jaji nambari 2 Neneko ametoa pointi 58 kwa 56. Jaji nambari 3 Mwinyi ametoa pointi 58 kwa 56. Mshindi ni Red corner ni Hassan Mgaya.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.